Ayacko alisema serikali ya kaunti pekee haingeweza kugharamia matibabu hayo ya fistula kwa sababu hugharimu kati ya shilingi 200,000 na 3 kwa mgonjwa mmoja.
We want to say that fistula is an affliction that affects many women, and many women who suffer from this affliction do not have the courage to come out and say they suffer from it. They suffer in silence, they suffer in dignity and isolation.
Alitoa wito kwa wanawake walio na matatizo hayo katika kaunti ya Migori wajitokeze ili wasaidiwe.
As we speak today, we have about 85 beneficiaries whose benefactors are mentioned of that support, and they are undergoing surgery in our hospital just across, and we believe they will be well.
Aliendelea kusema kwamba serikali yake inashauriana na wahisani wengine ili kutoa huduma za gharama nafuu kwa sababu familia nyingi ni za mapato ya chini.
We have requested that they partner with us in making Migori County a fistula treatment center of the region. And not just fistula, but a place where surgery can be carried out effectively and properly.
Mwenyekiti wa wakfu wa Safaricom Joe Ogutu alisema ugonjwa wa fistula haupaswi kuwa wa kudhalilisha mtu na badala yake jamii inapaswa kuwahamasisha walio na matatizo hayo kujitokeza na kufanyiwa upasuaji.
Many of these women suffer incontinence, and incontinence brings smell, and the smell therefore make them uncomfortable to integrate within society.
Afisa wa shirika la Flying Doctors Martha Waridi alisema kwa miaka kadhaa sasa shughuli ya upasuaji wa kurekebisha tatizo la fistula umekuwa ukifanyika na wanatarajia kudhibiti tatizo hilo kufikia mwaka 2030.
We formed a partnership with Safaricom Foundation and M-Pesa Foundation, and we've been working together for the last 7 years. As the chairman, Mr. Ogutu, has spoken, there is a hope to eradicate fistula according to the strategic development goals by the year 2030.
Kwa upande wake, mkewe gavana Agnes Ochilo alisema baadhi ya matatizo ya fistula yamechangiwa na dhuluma dhidi ya wanawake.
It is not an embarrassing disease anymore. It is something that affects women, even the elite. It does not choose. It can affect the low class, middle and high class. So don't be embarrassed about certain diseases. Please come out and let's be treated.
Shughuli hiyo ya wiki moja ya upasuaji wa kurekebisha tatizo la fistula ilifadhiliwa na wakfu wa Safaricom, shirika la Flying Doctors miongoni mwa mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali. Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.